Karimi wabagongomere ni Mungu moja.
Buddy, is anyone home?
Oh, bestie.
Oh my God, hi babes.
Ah, ebero wako kutoka.
How are you?
Hi, sasa.
Oh my God.
You look good.
Yeah, you look good too. How have you been?
I've been okay.
Nkai, wewe ni mrembo.
Hebu toka hapa.
Who's this?
Ah, ni kasichana kangu kakazi.
Oh,
My mom huwa ananitafutia watu sijui wanakaa aje. Sasa huyu.
go bring us some drinks, dear.
Oh, by the way, hiyo nywele yako. Kwani nywele inakaaje? Eh? Oh, I'm sorry about that. Wacha kwanza nipigie salonist wangu nione kama atakuja amsuke.
Yeah, the less fortunate.
Hello Doris. Utakuja kunishukia huyu msichana wa kazi? Oh, 5K. Ah, no problem. Acha hizo nikuwekea pesa ya Uber. Thank you. Ehe.
Yeah, because
Si uleta mgeni juice. Kwani hujui kazi yako?
hey, bestie, I like the way you like helping the less fortunate.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah.
But you know my mom ananiletianga watu too funny.
Mm.
I can't.
Naelewa. Yeah, it's tough by the way.
So how his life?
Life is taking me by the way very well. I got this new job. I'm supposed to be in a meeting in about 5.
Oh, congratulations.
Yeah, so
Ah, yeah.
yeah, it's tough. And
Gatwiri, what is your problem? Eh? Si uletee mgeni hata maji? Because I don't understand you. Hmm? Kila kitu iko. Hmm?
thanks, darling.
Unampatia na nyuma. You should be presentable. Hmm?
Thank you.
Yes, like that. Naweza kucha ukate. Zinakaa chafu. Hmm? Ehe.
Did you save her from a farm like she looks?
Ah, usijali. Nitaambia mamangu next time anitafutie mtu mwenye ako na heshima. Si kama huyu bestie.
Yeah.
Mm.
So you remember the company I told you about?
Yeah.
Yeah, so like
You even bought a car?
yeah, about oh my God, I tell you.
Mercedes.
Hey, life is good.
Bestie. Good. Kwanza sisi watu wenye tunajua kuogopa Mungu na tunasaidia watu kama hawa, Mungu anatubariki sana.
Don't worry, utafika tu hapo babes.
Mm.
Yeah, it's hard. Sidhani atafika.
Atafika tu na tukimwambia Mungu. Mm. Chukua hiyo glass.
Thank you. Anyway, I have to run. Remember the meeting I told you about? Yeah, I have to go.
Yeah.
I have to.
Oh, okay. I'll see you next week, all right?
Yeah, I'll come back later.
Okay, bye.
Bye.
Yaani Gatwiri, I don't know what is your problem. Mgeni akikuja no sunu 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 sunu. Huwezi kaa mtu mwenye ako na heshima. Hmm?
Karimi, yaani mimi ndio umeita Mendi? Mimi Gatwiri wa sister tumbo moja hivi unaniita Mendi juu ya marafiki?
Si uko kwangu. Uko kwangu.
Yaani Karimi umenitukana hata mpaka nywele.
Uko kwangu unafanya kila kitu.
Yaani Karimi, ni maisha gani sasa ulichange hivi like you are a different person? Yaani hata mami akisikia unaniita Mendi unanisaidia less fortunate.
Unafikiria mami ukimwambia nimekuita hivyo atastuka ama ataniuliza kitu? Mimi ndiye nimeshikilia hiyo boma. Uko kwangu juu unaweza kukulisha.
Anyway, hata nisikizangi.
Na by the way umekonda, usiku unaniibisha. Hmm? Uko unapika ugali unakula vizuri.
See, I'm watching my weight. Sitaki kupata diabetes.
Watching your weight what? Hapana, si hivyo. Nataka ukule ujaze kwa nguo. Tukitoka nje si eti unaonekana ukuli. Hmm? Na hapa hakuna kitu unakosa. Na by the way uache kukunywa zile soda za wageni ziko kwa dispenser pale. Hmm? Kwani unakuanga aje?
Nchini Karimi, kwani ulichange aje?
Nimechange. By the way, let me tell you, kwenye nimefika. Sijafika jana. Determination, kufia Mungu. Si kuland tu hivi kama ndege. Uh-uh. Uko na kazi. Eh. Na hiyo accent yako hapo unakaa ukiongea nayo ukiona wageni wangu. You cannot speak a good English.
Gatwiri, Gatwiri, yaani umekuja Nairobi kwa mtu akuje akutukane?
Wewe.
Your sister, your brand.
Ukikuja Nairobi ulikuwa unajua unakuja kufanya kazi. Anyway, nimeenda kwa bedroom. Kuna ngwashi ziko hapo, uniletee hapo na chocolate. Excuse me.
Nchini Karimi, Nakwambia, na hata ukiambia mum Karimi amechange hawezi sikiza. Sasa ndio huyo mimi ni maid sasa. Anyway, mimi hata si mind kufanya kazi, lakini mbona sasa useme unasaidia less fortunate surely? Mimi nitatafuta pesa tu, sababu mtu ako na pesa hata aseme nini, hiyo ndio inasikizwa. Sasa vile Karimi ako na pesa hivi, Gatwiri hakuna kitu anasema. Gatwiri ni kaendi karo. Anyway, wacha nikae tu juu sina pa kwenda, lakini Mungu nifungulie njia.